GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2020, ni siku ya pili baada ya uchaguzi kufanyika jana tarehe 28, lakini katika mkoa wa Mbeya uchaguzi wetu ulifanyika katika wilaya zote kwa amani na utulivu. Baada ya uchaguzi kufanyika, matokeo yameanza kutoka na sasa hivi tumeshapata matokeo ya wilaya tatu za wabunge, lakini madiwani katika wilaya zote tayari yameshatoka. Matokeo ya ubunge yametoka kwa wilaya Mbeya mjini, lakini yametoka Chunya na pia tayari sehemu ya tatu na wenyewe wilaya tatu ambayo wamesema matokeo tayari yameshatoka ni wilaya Mbarali. Kwa hiyo wilaya zote tatu tayari matokeo yameshatoka ya wabunge, wengine wanaendelea na mchakato Busokelo saa hizi wanaendelea kwenye zoezi la kuhesabu kura. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla wanaonisikiliza, ni kwamba wakati zoezi linaendelea hili, lakini jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba shughuli zote zinakwenda kwa amani na utulivu. Lakini kulitokea baadhi ya matukio madogo madogo ya uhalifu na jeshi la polisi tulifanikiwa kuchukua hatua pale matukio yalipotokea, na takriban tulikamata watu wasiopungua 67 kwa kesi mbalimbali. Wengine tuliwahoji na kuachia, wengine wako chini ya ulinzi kwa ajili ya hatua mbalimbali za kuchukuliwa. Matukio ambayo watu hao walikuwa wamefanya mengine ni kufanya fujo kwenye vituo vya kupigia kura, lakini kufanya cheating au kwenda kupiga kura kwa kadi ambazo sio za kwao, nao pia wameshikiliwa na jeshi la polisi. Ukiacha katika hao watu 67 ambao tumewakamata, ukiacha wale waliofanya kesi ndogo ndogo zile ambazo zinadhaminika, kuna ambazo kesi zao hazidhaminiki, bado wanaendelea kuhojiwa. Waliofanya shambulio la kudhuru mwili, aliyedhuriwa yuko hospitali, yule bado yuko hospitali nani mahabusu, tunatarajia kesho afikishwe mahakamani. Lakini wapo ambao walikuwa na kesi kubwa za kushambulia wenzao kwa kutumia mawe, na wenzao wameumia, tunategemea kuwafikisha mahakamani. Kwa hiyo takriban watu 12 tunatarajia kesho wafikishwe mahakamani. Wale wengine walihojiwa wakapewa dhamana, wakawa nje kwa dhamana kwa sababu kesi zao zinadhaminika. Lakini sambamba na hilo pia nipende kuwashukuru wadau wengine wa ulinzi na usalama, bila kuwasahau waandishi wa habari kwa ujumla wenu ambao walikuwa wanakusanya taarifa zote zinazoendana na mchakato wa uchaguzi na kuwapelekea wananchi. Lakini pia makundi mbalimbali, makundi ya vijana, bodaboda, bajaji, wazee, vijana, watoto, wote hawa wamekuwa wakitupa taarifa za uhalifu na wahalifu. Lakini wadau wetu wakubwa kama jeshi la polisi walikuwa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, ambao wote walikuwa wanatujulisha kila kinachoendelea. Wote kwa pamoja, mimi nataka niseme nawashukuru Watanzania wote na wakazi wote wa Mbeya kwa ushirikiano waliotupa mpaka tukahakikisha kwamba uchaguzi umekwenda kwa amani na utulivu. Lakini nitakuwa mnyimi wa fadhila kama nisipowashukuru wasaidizi wangu maofisa niliokuwa nafanya nao kazi, lakini pia kuwashukuru askari ambao nao pia tulikuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba kila panapotokea tukio tunawahi mara moja na kuhakikisha kwamba hali inakwenda. Sambamba na hilo, Watanzania, nataka niseme kitu kimoja. Matokeo yametoka, watu wamepata kumpata yule waliokuwa wamemchagua. Lakini labda kunawezekana kuna wengine hawakumpata yule wanayetaka kumchagua. Tumetoa rai kwamba kama kuna mtu ambaye ameona kwamba hakuridhika na matokeo akate rufaa. Tumepokea taarifa fiche kwamba kuna watu wanasema sisi bwana hatujaridhika, tutafanya matendo ya uvunjifu wa amani. Nataka ni waasi, tusifanye matendo ya uvunjifu wa amani kwa sababu jeshi la polisi tumejipanga vizuri sana, na sio polisi peke yetu, tuko na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kama tulivyokuwa jana ulivyotuona barabarani na jinsi unavyoona tunaendelea na doria zetu. Hatutaruhusu mtu yoyote kutoka mahali popote aje atuharibie amani yetu ya mkoa wetu wa Mbeya. Tuko vizuri sana. Kwa hiyo atakayeingia barabarani akasema mimi nafanya maandamano, mimi naingia nataka nichome barabara, mimi nataka nichome sheli, hatutasita kumchukulia hatua. Na mmeshaelekezwa na tumeshasema kabisa atagongwa kweli kweli na atapata kipigo ambacho hataweza kukisahau. Niwaombe sana, kwa kuwa tumeanza vizuri tangu huko nyuma wa Tanzania na wakazi wa Mbeya, na wakazi wa Mbeya ni wasikivu na wanaelewa. Wote nimewaona, kila ukiwaambia wafuate wanafuata. Nimeona hata jana wakati napita barabarani nilikuwa nafurahi sana. Pamoja na hizo sehemu chache zilikuwa na mrundikano wa watu, lakini sehemu nyingi watu walikuwa wamehakikisha wamepiga kura, amerudi nyumbani kupumzika, kusubiri matokeo, na ndicho kilichofanyika.
Naamini hata vitendo vya uvunjifu wa amani havitakuwepo. Wako watu wachache napata taarifa fiche. Tujipange, twende tukachome ofisi, twende tukafanye hichi. Tumeweka ulinzi, hakuna ofisi ambayo itakuwa na ulinzi. Ofisi zote zina ulinzi. Ofisi zote za serikali, vital installation zote zinalindwa. Niwasihi atakayejaribu ajaribu, yatakayompata situlaumu. Tuko vizuri na wahakikishia, na naomba wasirudie hayo. Sisi hatutanii, lakini tuseme tuta.